Kwa wapenda Bongo Flava, mwaka 2023 unaweza ukawa ni moja kati ya mwaka wao mzuri, lakini pia mwezi wa saba unaweza ukawa ni mwezi ambao umetuletea mambo mazuri kwenye hii Bongo Flava yetu. Sasa kwa upande wa Alikiba kwa huu mwaka, naye ameamua kuchachuka, yani ameamua kuja kivyake na ameamua kufanya nguvu yake yote aiwekeze kwenye muziki. Yani yupo tayari kabisa kutupa ngoma kali ambazo ataamua kuziachia kwa mwaka huu 2023, na tayari ameshaashiria kuwa kuna ngoma nyingine ipo tayari kutoka baada ya Sumu ambayo ameshirikiana na Marioo. Yes, ni King Kiba namzungumzia hapa. Sasa yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweka a picture. Kwanza ametoa taarifa, niseme ametoa taarifa kuwa mtandao wa Spotify umempa taarifa kuwa ngoma yake mpya ipo tayari kutoka. Ameandika hivi: Nimeamka na tayari, I mean, nimeamka na email ya Spotify kwamba my release ipo tayari. Migoma mfululu iendelee au tuiachie Sumu kwanza? Yani tuiache Sumu iendelee kubamba au magoma mfululu yaendelee? Wewe kama wewe unatamani kuona nini kutoka kwa King Kiba? Unatamani kuona magoma mfululu au? Yeah, kwa sababu Spotify wamemwambia your music is scheduled for release. So inaenda kutoka. Sasa unataka magoma mfululu kutoka kwa King Kiba au tuiache Sumu kwanza iendelee kusumbua? Kumbuka kwamba hii kauli ya mfululu imetoka kwa Diamond Platnumz. Diamond alisema watu wanaachia ngoma na mapati mfululu, wakati sisi Enjoy ndo kwanza pati yake ya kwanza. Baadaye tukaja kuona Alikiba anasema mapati mfululu yaendelee kama ambavyo anasema bwana mdogo Quavo Diamond Platnumz, ile style yake ya nywele. Lakini all in all we love this game kwa sababu game imechangamka, game inataka vitu kama hivi, game imekuwa most wanted. Na Alikiba anakuuliza wewe hapo shabiki yake kwamba vipi, aendelee kuiacha Sumu itese au magoma mfululu yaendelee kama kawa kama dawa? Mimi najua utakuwa na mengi sana ambayo unataka kumwambia King. It's your time, drop your comment there, mwambie King, sisi tunataka magoma mfululu, au King, unajua sisi, yani sisi tunakuheshimu sana. Hem, tuipe nafasi Sumu kwanza, alafu magoma mfululu yatafuata baadaye. Your time is now, just talk to your king. Kwa sababu anasikiliza, King anasikia bana, ni mtu wa kusikiliza. So mpe ushauri wako. Just go there to the Twitter and then comment pale, mpe ushauri wako. Mi najua ushauri wako ni muhimu sana kwa King Kiba, lakini mimi ukiniuliza, mi nitakwambia no time to rest bana, tupe magoma mfululu kwa sababu we wanted this for a very long time. So ikifika time na wewe mwenyewe unajiona uko tayari kutupa magoma mfululu, why not? Just give us those gomas mfululu kwa sababu we deserve it. For the record, kuna kipindi King alikaa kimya sana, watu walikuwa wanataka makelele kama haya, yani mtandaoni pamoja na kwenye kazi. So we ready, we ready. Just give us magoma mfululu, King. What's your point? Achia magoma mfululu au? Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.